Nini kinakufanya ufikiri nitaolewa na fundi kama wewe? Hata huna maisha ya baadaye, Hilda alibweka huku akibiringisa kope za macho yake. Mikono ya John ilitetemeka aliponyoosha pete ndogo. Mpenzi wangu, tafadhali usiseme hivyo. Najua unatamani maisha bora, nami ninajitahidi kweli. Angalau ukubali pete yangu kwanza. Kando ya barabara palikuwa pamejaa makelele ya mafundi, wafanyabiashara na wapita njia wenye udadisi, wakati John alipokaa kwa goti moja. Hilda alicheka kwa dharau huku akitikisa nywele zake. Ah, Hilda, umehangaika. Sikia John, au vyovyote unavyojiita, unaniaibisha sasa hivi. Umati mdogo ulikusanyika. Baadhi ya mafundi wakiwa na mafuta na jasho walianza kushangilia. Sema ndio, sema ndio. Wauza bidhaa kando kando nao wakaungana. Sauti ya John ilivunjika kwa uchungu. Hilda, ninakuaibisha vipi? Nilipofanya kazi usiku na mchana, nikikutumia hela za ada, vitabu na mahitaji, nilikuaibisha. Tulikubaliana kwamba baada ya kuhitimu tutajipanga. Hata sisaji kuharakisha watoto hadi tuwe tumetulia. Tafadhali mpenzi wangu. Lakini Hilda hakusogea. Kwa msukumo mkali alimsukuma kando. Pete ikateleza mikononi mwa John na akabaki na kiboksi, ikaangukia chini kwenye vumbi na kuzunguka kabla ya yeye kuikanyaga kwa kisigino. Bila hata kugeuka, aliondoka kwa hasira. Umati ukanong'ona kwa mshangao. Aisee, imeishia kwa machozi, mfanyakazi mmoja alisema. Fundi kipofu wa mapenzi, mwingine akatania. John alibaki ameganda, kifua chake kikiwa kizito kana kwamba dunia nzima imeporomoka juu yake. Huyu hakuwa Hilda aliyempenda. Sio yule msichana aliyemtolea kafara. Sio yule mwanamke aliyemsubiria kwa usafi hadi ndoa. Sasa alikuwa ameondoka, akimwacha amedhalilika, amevunjika moyo na kusalitiwa mbele ya watu aliowaita familia. Hivi ndivyo ilivyoanza. Siku Hilda alipopokea barua ya kujiunga na chuo kikuu, ilibidi iwe siku ya furaha zaidi maishani mwake. Lakini badala yake, machozi yakitiririka mashavuni mwake. John, sidhani kama nitaenda chuo. Wazazi wangu hawana uwezo wa kunisomesha, alinong'ona kwa sauti iliyokatika. Je, umepewa msaada? Alimwangalia kwa upole, akifuta chozi usoni mwake. Waliketi sambamba juu ya boneti ya gari chakavu lililooza gereji kwake, harufu ya mafuta ya injini ikijaa hewani. Pole, hii ni huzuni kweli, John aliongea kwa uchungu, akimvuta karibu. Lakini sasa utafanya nini? Sijui hata, sijui, Hilda alilia huku akifunika uso kwa mikono yake. Kifua cha John kikaumia. Alikuwa amevutiwa naye tangu zamani kama muuzaji wa machungwa aliyekuwa akipita gereji, akibeba kikapu kichwani, akiwa na wasichana wengine wawili wa rika lake, akimtazama kwa aibu huku akiwatangazia wateja. Baadaye wakawa marafiki alipokuwa akimuuzia mara kwa mara, na hatimaye akawa zaidi ya rafiki. Hapo awali John aliweka hisia zake moyoni. Alijiona ni maskini tu, yatima aliyekuwa akihangaika mjini. Gereji si yake, alikuwa akifanya kazi chini ya Chief Mark na wengine, akiteseka juani kila siku. Alidhani mapenzi ni ghali sana kwa mtu kama yeye. Lakini kadiri muda ulivyopita, yeye na Hilda wakazidi kuwa karibu. Wangezungumza masaa mengi kuhusu ndoto zao. John alitaka kuinuka kutoka maisha ya mafuta na vumbi. Hilda alitaka kuvunja minyororo ya umaskini, kumpa yeye na familia yake maisha bora. Huo moto machoni mwake, ule msimamo wa kukataa kufungwa na hali, ndio ulimvuta John kabisa. Siku moja jioni, Hilda alipokuwa akilia kuhusu masomo, John hakujizuia tena. Aliushika mkono wake kwa upole. Siwezi kukaa kimya nione juhudi zako zikipotea bure, Hilda. Nitafanya chochote kuhakikisha unaenda shule. Kwa sababu ukifanikiwa wewe, nami nimefanikiwa. Hilda akaganda, akimkodolea macho yaliyoloa machozi. Ghafla akamkumbatia kwa nguvu. Asante mpenzi wangu. Asante, alinong'ona kwa midomo iliyotetemeka. John akatabasamu kidogo, akizuia machozi yake. Usijali, mimi naamini kwako. Na kuanzia siku hiyo, John alibeba mizigo yake kama mizigo yake mwenyewe. Alihifadhi kila senti, akajinyima nguo mpya, akafanya zamu za ziada gereji, yote kwa ajili ya kumlipia Hilda shule. Alimtembelea chuoni kila alipoweza, akileta mahitaji madogo, biskuti na zawadi ndogo ndogo, wakati mwingine nguo za mtumba alizonunua sokoni.
Kila mara uso wa Hilda uliong'aa kana kwamba amebebewa dunia nzima. Kupitia yote, John alibaki mwaminifu. Hilda alikuwa bikira na mara nyingi John alimwambia kwa upole, "Hifadhi hadi ndoa, mpenzi wangu. Tumuheshimu Mungu na sisi wenyewe." Hilda alikubali, moyo wake ukijaa heshima kwa mwanaume aliyempenda kwa kujitoa namna ile. Wakaota ndoto za ndoa, nyumba ndogo, maisha bora. John aliamini kwa moyo wake wote kuwa mapenzi yao hayatikisiki. Lakini ilipofika mwaka wa tatu chuoni, mambo yakabadilika. Msichana aliyekuwa akimpigia John kila jioni kumweleza kuhusu masomo, uvumi na ndoto zake, sasa alipiga simu tu akihitaji hela. "John, tafadhali nitumie kitu. Hali ni ngumu sana. Nina vitabu, mafunzo ya vitendo na hata sijala leo." Sauti yake ilisikika ya haraka na yenye hofu. Kabla John hajamuuliza kinachomsumbua, simu ilikatika. Akijaribu kumpigia tena, alikuwa bize. "Masomo yananikaba, sina muda hata wa kupumua," angemjibu. Lakini ukweli ni kwamba haikuwa mzigo wa masomo, bali ni kiburi. Hilda alianza kusahau alikotoka. Aliingia ulimwengu wa wanafunzi matajiri waliokuwa wakija chuoni na magari ya kifahari, wakiwa na mitindo ya kisasa na kula kwenye migahawa ya gharama. Ukimlinganisha nao, fundi John maskini wa barabarani mwenye nguo chache za kawaida alikuwa aibu. Hata hivyo, nyumbani kwao hawakumsahau. Walimsifia kila mara. "Mkwe wetu, mkwe wetu," mama yake Hilda angesema kila John akija na mahitaji. Baba yake angemshika begani kwa furaha. "Hilda ana bahati. Si kila msichana hupata mchumba mzuri kama wewe. Mungu akubariki mwanangu." John angejificha kwa aibu, akiwaza moyoni kwamba kila neno ni kweli. Aliamini Hilda anampenda kama anavyompenda yeye. Lakini chuoni mambo yalikuwa tofauti. Hilda hakutaka tena John ajitokeze chuoni. Aliandaa uongo. "Vyuo sasa vimeweka sheria kali, wageni hawaruhusiwi hosteli. Wewe tuma hela tu, usijisumbue. Hata hawatakuruhusu kuingia." Na John ambaye hajawahi hata kuingia chuo, alimwamini kipofu. Hakukuwa na sababu ya kumtilia shaka. Kwa miaka hiyo yote alibaki na ndoto moja. Hilda ndiye mke wa ndoto zake. Muda ukaenda na jasho la John likaanza kumlipa. Hakuwa tena mwanafunzi wa Chief Mark pekee, alifanikiwa kuokoa hela ya kukodi banda dogo barabarani na kuanzisha gereji yake. Ingawa lilikuwa banda la mabati na bango lililochakaa lililosomeka Johnny Auto Repairs, kwake lilikuwa kasri. Kila spana aliyoinua, kila bolti aliyobana, John alinong'ona sala kwa ajili ya Hilda. Siku moja haya yote yatakuwa yetu. Lakini Hilda kwa upande mwingine alikamilisha masomo yake ya chuo. Siku ya mahafali yake ilipofika, John hakualikwa. Asubuhi ile alijipamba kwa shati safi zaidi, akisubiri simu yake. Lakini simu ilikaa kimya. Baadaye alisikia kutoka kwa mama yake Hilda kwamba tayari amehitimu. Alitabasamu kwa udhaifu, akijifanya kana kwamba haumuumi. Akajiambia moyoni, labda hakutaka kunisumbua. Ukweli ulikuwa tofauti. Hilda hakutaka aonekane pale. Hakutaka mchumba fundi kusimama pembeni yake mbele ya wenzake matajiri, akiharibu picha yake ya mafanikio. Aliporudi nyumbani, alivaa sura ya upole. John alikimbia kumkumbatia, akimbeba juu. "Daktari wangu, wakili wangu, mhandisi wangu," alicheka huku akimzungusha. Lakini Hilda alimkataa haraka, akikunja sura. "John, tafadhali, wewe mchafu. Usiharibu gauni langu." Maneno yale yalimuuma sana, lakini John aliyesukumwa pembeni. Alikuwa na fahari tele kwake, kipofu kutambua ufa uliokuwa ukitokea kwenye mapenzi yao. Baada ya kuhitimu, kwa miezi kadhaa Hilda alibaki karibu akijifanya bado anajali. Lakini aliendelea kuomba pesa akidai hajapata kazi bado. John ambaye aligawanya akiba yake katika sehemu mbili, moja kwa ajili ya mahitaji yake yasiyoisha, nyingine kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yao, aliendelea kumpa bila maswali. Walikuwa pamoja kwa miaka 5. Kwake, huu ulikuwa wakati wa kuchukua hatua inayofuata. Alikuwa hawezi kuendelea kumchelewesha, si baada ya ahadi zote walizowahi kutoa. Hivyo basi, John akaandaa. Akanunua pete ndogo, rahisi lakini nzuri, akapanga kumshangaza pale gereji walipoanzia mapenzi yao.
Siku Hilda alipokuja, nia yake ilikuwa ile ile, kuomba pesa. Lakini macho ya John yalimeta kama ya mtoto. Alimkimbilia, mikono ikiwa na mafuta, nguo zake zikiwa na madoa ya grisi na oil, na kumbusu kwa nguvu. Hilda akakaza mwili. John, tafadhali, wewe mchafu. Usiniguse namna hiyo. Alipuuza na kucheka. Mpenzi wangu, nisamehe. Nilikumisi sana. Kisha, mbele ya mafundi wenzake na wafanyabiashara wa kando kando, John alipiga goti moja. Sauti yake ilitetemeka aliponyoosha pete. Hilda, wewe ndiye moyo wangu, ndoto yangu, kila kitu changu. Tafadhali olewa nami, tujenge maisha tuliyopanga. Umati ukashangilia. Sema ndio. Sema ndio. Lakini uso wa Hilda ukakakamaa. Akakunja mikono akimtazama kwa dharau. John, ni nini kinakufanya ufikiri nitaolewa na fundi kama wewe? Hata huna maisha ya baadaye. Gereji ikanyamaza kimya. Mikono ya John ikatetemeka. Mpenzi wangu, tafadhali usiseme hivyo. Najua unatamani zaidi, nami najitahidi. Angalau ukubali pete yangu. Hilda akacheka kwa ukatili. Sikiliza John, au vyovyote unavyojiita, unanidhalilisha. Mbele ya kila mtu, sauti ya John ikavunjika. Ninakudhalilisha vipi? Nilipokuwa nikikutumia hela za vitabu, chakula na mahitaji, nilikuwa nakuaibisha? Tulikubaliana kwamba baada ya kuhitimu tutajipanga. Nimekuwa nikikusubiri miaka yote hii Hilda. Nakupenda. Lakini hakusogea. Kwa msukumo mmoja mkali, alimsukuma nyuma. Pete ikateleza mkononi mwake, ikazunguka ardhini kwenye vumbi. Akakanyaga kwa kisigino chake. Umati ukahema kwa mshangao. Aise, imeishia kwa machozi, mtu mmoja akanong'ona. Fundi kipofu wa mapenzi, mwingine akatania. Bila neno lingine, Hilda aligeuka na kuondoka, visigino vyake vikigonga lami bila hata kuangalia nyuma. John alibaki kwenye magoti, moyo wake ukiwa umevunjika vipande vipande. Mwanamke aliyempenda, alijitoa kafara, aliyemsubiria kwa usafi, aliyefanyia kazi usiku na mchana, sasa alimtelekeza kama takataka. Siku ile, mbele ya macho ya kila mtu, alimpoteza. Nyumbani kwao, maneno ya Hilda yakalia kama radi kwenye kiwanja chao kidogo. Nimeachana na yule fundi maskini. Msijali, hivi karibuni nitawaletea tajiri wa kunioa. Siwezi kurudia mzunguko wa umaskini. Mama yake akapiga makofi kwa furaha. Huyo ndiyo binti yangu. Umaskini ni ugonjwa. Uache nyuma. Baba yake pia akatikisa kichwa kana kwamba miaka ya kujitoa ya John haikuwa na maana. Wakati huo John bado ameumia lakini hajakata tamaa, akaelekea nyumbani kwao. Aliamini wazazi wake waliokuwa wakimwita mkwe wangeweza kumsaidia kumshawishi. Lakini alipofika alikuta geti limefungwa. Aliita kwa sauti ya chini kisha ya juu, lakini hakuna aliyejibu. Hatimaye sauti ya mama yake ikasikika kutoka ndani, baridi na kali. Ondoka sasa. Ndoa hailazimishwi. Mwanangu amechagua njia yake. Maneno yale yalimchoma kama kisu moyoni. Kwa siku kadhaa alirudi tena akitumaini kusikilizwa. Kila mara geti likabaki limefungwa. Kila mara sauti yake ikazama bure. Lakini asubuhi moja akaja mapema kuliko kawaida, akiwa ameazimia mara ya mwisho. Alikuwa tayari kugonga na kubisha kwa nguvu. Kile alichokiona kilimporomosha kabisa. Pale uwani, Hilda alikuwa amekaa kwa starehe, miguu imevukana, akicheka kwa sauti huku akiegemea kwa mwanaume aliyekuwa amevalia nguo za kifahari na viatu vilivyong'aa. Gari la mwanaume huyo, jipya la kung'aa, lilikaa kona ya uwani kama alama ya kila kitu ambacho John asingewahi kumpa. Damu ya John ikachemka. Bila hata kufikiria, akaruka ukuta kama mwenda wazimu. Sauti yake ikapasuka kwa hasira na maumivu. Hilda, Hilda, hii ni nini? Huyu mwanaume ni nani? Kicheko kikaisha mara moja. Hilda akamkodolea macho, uso wake ukiwa mgumu kama jiwe. Ondoka sasa. John akaanguka kwa magoti, akitetemeka, machozi yakijaa. Hilda, niapie. Niapie hunitaki tena. Tafadhali, usiniache. Usitupe kila kitu tulichojenga. Lakini Hilda alitabasamu kwa baridi, mkono wake ukiegemea kwa yule tajiri.
Sisi hatuko kiwango kimoja, John. Huyu, akamwonyesha mwanaume pembeni yake, ndiye mchumba wangu, Chief Benjamin. Tafadhali acha kuja hapa kama mwenda wazimu. Ukijaribu tena, utauona upande wangu mwingine. Dunia ya John ikasimama. Alimtazama kwa mshangao, midomo ikitetemeka bila maneno. Kabla hajajipanga, ndugu zake Hilda walimrukia, wakamvuta na kumtupa nje ya geti kama takataka. Akatumbukia mtaani, magoti yakiwa na michubuko, moyo wake ukivunjika vipande ambavyo haviwezi kushikamana tena. Fundi aliyetoa kila kitu, sasa akawa kivuli kilichosahaulika kwenye simulizi ya Hilda. Baada ya siku ile, John hakubaki yule yule. Alirudi gereji yake ndogo, lakini sauti ya spana, harufu ya mafuta na kugonga kwa chuma vyote vilihisi vitupu. Akili yake ilirudia maneno baridi ya Hilda. Sisi hatuko kiwango kimoja. Huyu ndiye mchumba wangu, Chief Benjamin. Pete aliyoinunua ilikaa kwenye draw ikimdhihaki. Jioni moja, jua lilipotua likipaka anga rangi ya chungwa, John alifunga karakana kwa kimya. Akaangusha mlango wa bati, akafunga kwa kufuli, kisha akatia ufunguo mfukoni. Bila neno, akaondoka. Kwa siku kadhaa hakurudi tena. Alijifungia ndani ya chumba chake kimoja, pazia zikiwa zimefunikwa, akikataa chakula. Wakati mwingine alikunywa maji tu. Wakati mwingine alilala kwenye godoro akitazama dari, machozi yakimtiririka kimya kimya. Mwanaume aliyewahi kufanya kazi bila kuchoka, aliyewahi kucheka na wateja na kuota ndoto za baadaye, sasa hakuwepo tena. Badala yake alibaki roho iliyovunjika ikizama kwenye majonzi. Mtaa mzima hivi karibuni ukajua habari zake. Gereji, wanafunzi waliokuwa wakijifunza walinong'ona. Wateja wakasemezana. Majirani wakatikisa vichwa. Baadhi wakamcheka waziwazi. Hebu fikiria, fundi John kamsomesha msichana hadi chuo akaja kumwacha kwa tajiri. Ni ajabu jamani. Wengine wakacheka nyuma yake. Hii iwe funzo, usipoteze hela kwenye mapenzi kabla hujimalizia kula mwenyewe. Akina mama wakawaonya wana wao. Msije mkawa kama John. Tumia akili zenu. Kwa jamii, John akawa mfano si wa mapenzi bali wa upumbavu. Hata hivyo, wachache walimhurumia. Hawa wazee wanawake walipopita karibu na mlango wake, walipumua kwa huzuni, wakisema, jamani, huyu kijana alipenda sana. Mungu amfariji. Lakini huruma haikumponya. Matusi yalikuwa makubwa zaidi, makali zaidi, ya kudumu. Na mbaya zaidi, wale waliowahi kumuita mkwe Hilda na familia yake walikuwa wamemtelekeza kabisa. Hakuna simu, hakuna ziara, wala neno la shukrani kwa miaka yote aliyohangaika kutunza binti yao. Peke yake, akihangaika na njaa, akidharauliwa na kutupwa, John alizama zaidi kwenye huzuni. Lakini hakuna aliyejua kwamba bonde hilo la aibu lingekuwa msingi wa kuinuka kwake. Mara nyingine, ni katika shimo la giza kabisa ambapo mwanaume hupata moto wake wa kweli. Usiku wa John uligeuka mateso yasiyo na mwisho. Alilala juu ya godoro lake jembamba, akitazama dari lililopasuka huku kumbukumbu za Hilda zikicheza kama sinema ya kikatili. Kicheko walichoshiriki, ahadi walizofanya, sadaka alizotoa, vyote vilikuwa vimevunjika. Usiku mwingine, aligeukia ukuta, ngumi zikikunjwa, akinong'ona kwa machozi, Mungu, kwa nini? Kwa nini mimi? Je, sikumpenda vya kutosha? Je, sikutoa kila kitu changu? Njaa ya kuruka mlo ilimlaumu, lakini haikuwa kitu kulinganisha na pengo moyoni mwake. Tumbo lingeweza kuunguruma, lakini kifua kilimuuma zaidi. Wakati mwingine alifikiria kumaliza yote, kujiunga na wazazi wake marehemu walipo. Mama yake aliyekufa wakati yeye bado mtoto wa miaka 10. Baba yake aliyeondoka mapema mno duniani, akimwachia uchungu na mateso pekee. Angalau nikiondoka sitahisi tena aibu hii, alinong'ona usiku mmoja, machozi yakilowanisha mto wake. Mtaa mzima ulimcheka, ulimdhihaki, uligeuza simulizi lake la upendo kuwa mfano wa upumbavu. Alikuwa amechoka, amechoka kuishi, amechoka kupumua. Lakini kila alipokaribia ukingo wa kukata tamaa, kitu ndani yake kilinong'ona, bado shikilia. Wakati John akipambana na njaa na usingizi kwenye chumba chake kidogo, maisha ya Hilda yalikuwa yamegeuka kabisa. Baada ya kuhitimu, alipata haraka kazi yenye mshahara mkubwa katika moja ya kampuni kubwa jijini. Mshahara wake mpya ulikuja na starehe alizokuwa hajawahi kufikiria.
Nguo za kifahari, chakula cha hadhi na mtindo wa maisha uliomuinua mbali na asili yake ya unyenyekevu. Alipanga nyumba nzuri iliyopambwa kwa ustadi na sakafu zilizong'aa chini ya taa za chandelia. Binti wa muuzaji machungwa hakuwepo tena. Sasa alikuwa mwanamke wa mjini akiishi kwa hadhi. Marafiki wa Hilda pia walibadilika. Hakuwa tena na muda kwa wale marafiki waliowahi kuuza naye miaka iliyopita. Marafiki zake wapya walikuwa binti wa matajiri, wanawake waliokuwa na mikoba ya kifahari na kusafiri likizo nje ya nchi. Na kisha kulikuwa na Chief Benjamin. Mchumba wake alimficha kwa pesa, zawadi na safari. Vito vya dhahabu, magari mapya na matembezi ya kununua bila kikomo. Alichotaka Benjamin alikileta. Hata wazazi wake na ndugu zake walifaidi mapito yake. Magunia ya mchele, bahasha zilizojaa pesa na vitenge vya gharama kubwa vililetwa mlangoni mwao, heshima ya Benjamin. Mama yake alijivunia kwa majirani, sikwambia, binti yangu hakuumbwa kwa umaskini. Amefanya uamuzi sahihi. Baba yake aliyewahi kumsifu John kama mkwe, sasa alinyanyua glasi yake na kusema kwa fahari, Benjamin ndiye mwana kila baba anaomba. Mkwe wa kweli. Familia nzima ilijivinjari kwenye mwanga wa maisha mapya ya Hilda, wakiwa vipofu kwa gharama ya usaliti wake. Lakini wakati ulimwengu ukimshangilia yeye, John alikuwa amelala kwenye chumba chake chenye giza, amevunjika na kusahaulika. Maisha mawili, njia mbili tofauti, moja ikizama kwenye huzuni, nyingine ikipaa kwenye anasa. Mwezi mmoja baada ya kufunga gereji yake, John alirudi. Yule mtu aliyewahi kujaa kicheko na matumaini, sasa alikuwa kivuli cha nafsi yake. Mashavu yake yalikuwa yamezama, macho yake tupu, mwili wake mwembamba kutokana na njaa na maumivu ya wiki nyingi. Lakini katika udhaifu wake alifanya uamuzi: kuishi. Alipandisha shata ya chuma ya gereji yake huku majirani wakinong'ona. Mafundi, wanafunzi na wachuuzi walimtazama kwa jicho la pembeni, wengine kwa huruma, wengine kwa kejeli. John alisikia yote, lakini alinyanyua kichwa chake juu, akijilazimisha kujifanya hajali. Kilichomuuma zaidi si usaliti pekee, bali ukimya wa watu waliomzunguka. Hakuna aliyemlaumu Hilda kwa ubinafsi wake. Hakuna aliyesema hakupewa haki kumtumia yeye. Badala yake walikuwa wakisema upendo si wa lazima, kana kwamba hiyo inahalalisha yote aliyoyafanya Hilda. Lakini John alifikiria tofauti. Kama kweli Hilda hakumpenda tena, kwa nini hakumsimamisha wakati bado alimwaga moyo na jasho lake kwake? Kwa nini kumruhusu awekeze kwenye maisha yake halafu amtupe baada ya kufika kileleni? Hakuna aliyeona hila hiyo. Hakuna aliyeona uovu huo. Hata John mwenyewe hakuwa ameona ukija. Sababu yenyewe iliyomfanya ampende, hamu yake ya kutoka kwenye umaskini, ndiyo iliyomsababisha aachwe. Alifikiri wangeutoka pamoja, hatua kwa hatua, wakijenga tofali kwa tofali. Lakini tamaa ya Hilda kwa utajiri ilikuwa kali zaidi na ikamkata chini katika mchakato huo. Hivyo John aliacha kuota. Aliacha kutumaini. Alijiambia, kuanzia sasa nitaishi tu. Nitapumua tu. Nitakula tu. Nitafanya kazi tu. Aliifungua gereji yake kila asubuhi, akatengeneza magari, akapata ujira wake na kurudi nyumbani. Na hilo ndilo lilikuwa pona hake. Polepole nguvu zake zilirudi. Hama appetite yake ilirudi. Na alikula kwa shauku ya mtu aliyewahi kujinyima mpaka karibu kufa. Uso wake ulianza kujaa tena. Ngozi yake iling'aa tena chini ya jua la jiji. Lakini moyoni mwake upendo ulikuwa umekufa. Aliacha familia, aliacha mapenzi, aliacha ndoto zozote zaidi ya kuishi. Hakutaka tena kujenga maisha na mtu yeyote. Alitaka tu kuwepo, kuamka, kula vizuri, kufanya kazi, kulala, kurudia. Kwa sasa hilo lilitosha. John hakujua kwamba hatua hii ya kuishi tu ndiyo ilikuwa msingi pekee. Maisha yalikuwa yanamwandaa kwa kitu kikubwa zaidi. Lakini hatima huchukua muda na mara nyingi huanza kwa ukimya. Jua la alasiri lilikuwa likichoma barabara yenye vumbi, wakati gari jeupe la kifahari lilisimama ghafla nje ya gereji ya John. Madirisha yake yenye tinted yalishuka, yakifichua mzee aliyevaa nguo nzuri, jasho likitiririka usoni mwake. Macho yake yalizunguka kama ya mnyama anayewindwa. "Tafadhali nifiche," Nifiche, aliomba, sauti yake ikitetemeka. John aliganda. Alikuwa tajiri, saa yake ya dhahabu iking'aa, suti yake ikiwa safi. Lakini macho yake ndiyo yaliyomgusa John, mekundu kwa hofu, yakilia kwa ajili ya maisha. Bila kuuliza maswali, John alichukua hatua. Aliufungua mlango wa gereji vya kutosha gari lipite, kisha akaufunga haraka tena. Mzee akatoka, bado akitetemeka. John alikamata mkono wake, akampeleka haraka ndani ya gereji, akamficha nyuma ya rundo la matairi ya zamani. Kwa kasi ya mtu aliyepitisha miaka mingi chini ya magari, John aliingia chini ya lile gari jipya, mikono yake ikifanya kazi kwa haraka. Bolti zilidondoka alipofungua matairi kwa ustadi. Ndani ya sekunde chache, gari halikuonekana tena kuwa na uwezo wa kuendeshwa. Akatoa nambari za usajili, akazifuta kwa kitambaa, kisha akazitupa kwenye rundo la chuma chakavu. Macho yake yakakutana na begi la ngozi lililokuwa kwenye kiti cha abiria. Bila kusita, John alilibeba na kulisukuma ndani kabisa ya buti la gari la zamani lililooza lililokuwa pembe ya gereji. Aliweka viti sawa, akafuta alama za vidole na kufunga milango kwa kishindo. Yote hayo alifanya kwa dakika chache tu. Pumzi yake ilikuwa nzito, lakini mikono yake thabiti. Alipotoka tu nje, ghafla mtaa mzima ukapasuka. Gari jingine lilikanyaga breki, milango ikafunguka kwa kishindo. Wanaume wenye sura ngumu waliruka nje, sauti zao kali, nyuso zao zikiwa ngumu. Mapanga yalikuwa yakimetameta. Bunduki zilining'inia mikononi mwao. Kila mtu chini, mmoja alibweka. Tunamtafuta mzee mmoja amevaa suti ya kijivu. Ameingia huku. Yuko wapi? Mtaa mzima uliganda. Wauzaji walidondoka chini. Akina mama walikumbatia watoto wao. Hata wanafunzi wa fundi waliokuwa karibu na gereji ya John walipiga vichwa chini wakitetemeka. Ndani ya gereji, yule mzee alijibana ukutani, moyo wake ukipiga kwa nguvu kiasi kwamba aliogopa ungemfichua. Miongoni mwa wale wahuni, mmoja alitembea kwa jeuri akimfuata John, bunduki ikiwa imenyanyuliwa. Chuma baridi kilibanikiza kifuani mwa John. Fundi, yule mtu akanguruma. Umeona gari likaingia hapa, umeona mzee akipita. Moyo wa John ulikuwa ukipiga kwa nguvu, lakini uso wake haukuonyesha chochote. Alijilazimisha kunyanyua mabega, sauti yake ikiwa tulivu. Oga, tangu asubuhi ni magari mabovu nimekuwa nikishughulika nayo, unaweza kuangalia mwenyewe. Macho ya yule jambazi yakachunguza gereji. Watu wake wakatawanyika, wakivuruta milango ya magari, wakipekua chini ya boneti, wakipiga teke matairi, lakini hawakuona kitu. Gari lile la mzee, sasa likiwa limevuliwa na kubadilishwa umbo, lilionekana kama mojawapo ya magari mabovu na kutelekezwa. Begi la ngozi, kidokezo pekee, kilikuwa kimefichwa sehemu ambapo hakuna mtu angefikiria kutafuta. Hasira ikachomoza usoni mwa yule jambazi. Akatema mate chini. Nikigundua unanidanganya. Akavuta bunduki, akimkodolea macho John. John akamkazia macho, imara, bila kusogea. Baada ya ukimya wenye mvutano, yule mtu akasua na kuwapungia wenzake waondoke. Wakarudi kwa hasira ndani ya gari lao, matairi yakapiga ukunga walipoondoka kwa kasi. Barabara ikapasuka kwa pumzi za afueni zilizojaa hofu. Akina mama wakapiga dua kwa sauti ya chini. Wachuuzi wakashikana mikono iliyokuwa ikitetemeka. Wanafunzi wakapumua kwa nguvu kama wameshusha mzigo. John akapumua taratibu, jasho likitiririka kwenye mashavu yake. Akamtazama yule mzee aliyefichwa ndani, bado akitema mate chini. Nikigundua unanidanganya. Akavuta bunduki, akimkodolea macho John. John akamkazia macho, imara, bila kusogea. Baada ya ukimya wenye mvutano, yule mtu akasua na kuwapungia wenzake waondoke. Wakarudi kwa hasira ndani ya gari lao, matairi yakapiga ukunga walipoondoka kwa kasi. Barabara ikapasuka kwa pumzi za afueni zilizojaa hofu. Akina mama wakapiga dua kwa sauti ya chini. Wachuuzi wakashikana mikono iliyokuwa ikitetemeka. Wanafunzi wakapumua kwa nguvu kama wameshusha mzigo. John akapumua taratibu, jasho likitiririka kwenye mashavu yake. Akamtazama yule mzee aliyefichwa ndani, bado akitetemeka. John alisubiri mpaka jua likazama na barabara ikawa kimya. Yule mzee alikuwa bado anatetemeka, dhaifu kiasi cha kushindwa kuinua mkono.
Basi John, kwa mwanga hafifu wa tochi ya simu yake, akapiga magoti chini ya lile gari na kuanza kurekebisha kile alichokuwa amekiharibu kwa makusudi. Jasho likawa linamiminika usoni mwake huku spana zikigongana na bolti. Mikono yake ikafanya kazi bila kuchoka mpaka hatimaye injini ikakohoa na kuanza tena. Yule mzee aliyeketi juu ya magurudumu yaliyopangwa akamtazama kwa macho yaliyoloa machozi. Midomo yake ikatetemeka. "Mwanangu, asante. Hujui ni nini umenifanyia leo." John alipomaliza, yule mzee akaomba kwa sauti dhaifu, "Tafadhali niendeshe nyumbani. Sina nguvu." Hivyo John akaketi kwenye kiti cha dereva na kuliendesha gari kwa makini kupitia mitaa kimya ya jiji. Safari ilionekana haina mwisho mpaka walipofika mitaa ya kitajiri. Nyumba ya yule mzee ilikuwa kubwa mno, jengo refu lililoshuhudia utajiri na ushawishi. Lakini John alipomshusha, aliona jambo la kushangaza. Hakutoka mke, hakutokea mtoto, hakuna mfanyakazi aliyekimbia kufungua geti. Nyumba, licha ya utajiri wake, ilikuwa kimya tupu. John akamwacha mlangoni yule mzee akishika mkono wake, akirudia mara nyingi, "Asante, Mungu akubariki, sitakusahau kamwe." John akatikisa kichwa tu, mchovu mno kufikiri. Kwa hela chache mfukoni, akajirudisha nyumbani. Kufikia pale alipoporomoka juu ya godoro lake jembamba, usiku ulikuwa umeenda sana. Mwili wake uliochoka ukalalamika, lakini akili yake iliendelea kurudia yale matukio ya ajabu. Ni nani hasa yule mzee aliyemwokoa? Kwa nini alikuwa akifuatwa? Kwa nini alikuwa peke yake ndani ya jumba hilo? Upande mwingine wa jiji, usiku tofauti kabisa ulikuwa ukiendelea. Kwenye klabu yenye taa za neon, Hilda alikuwa akicheza kwa majivuno. Mwili wake ulimeremeta ndani ya gauni dogo, akicheza kando ya Chief Benjamin. Kicheko kilisikika, muziki ulilipuka na noti za dola zikanyesha kutoka mkononi mwa Benjamin alipokuwa akirusha hela hewani. Hilda akazinyakua noti angani, marafiki zake wakashangilia naye akapiga kelele kwa furaha. Usiku ule ule ambao John alidondoka kwa uchovu, Hilda alikuwa akicheza kwa anasa. Asubuhi iliyofuata, John alirudi gerejini kwake bado akitetemeka kwa yaliyotokea. Alipokuwa akisafisha na kukagua zana zake, macho yake yakaangukia lile gari la zamani lililokuwa pembezoni. Begi la ngozi lilikuwa pale. Moyo ukidunda, akalivuta na kuliweka juu ya meza ya kazi. Taratibu akalifungua. Pumzi yake ikasimama. Ndani kulikuwa na vifurushi vya pesa vimepangwa kwa umaridadi, vikimetameta chini ya mwanga wa asubuhi. Mikono ya John ilitetemeka alipolifungua begi na kukuta vifurushi vya pesa vilivyopangwa kwa mpangilio. Kila kifurushi kilikuwa kimefungwa vizuri na macho yake yalishindwa kuamini kile alichokuwa anakiona. Jua la asubuhi lilipoingia dirishani na kuangaza juu ya noti zile, moyo wake ulijaa mchanganyiko wa hofu na matumaini. Alikaa kimya kwa muda mrefu, kichwa uso wake ukiwa na furaha. Alijua pesa hizi zingebadilisha maisha yake, kuondoa mateso ya kulala juu ya godoro nyembamba, kuondoa njaa na hata kumfanya afungue biashara kubwa. Lakini maswali yakamzingira. Kwa nini yule mzee alikuwa akifuatwa? Ni za nani pesa hizi? Na sasa mimi nifanye nini? Wakati huo huo, usiku ule ule baada ya kumpeleka nyumbani, yule mzee aliyetetemeka bado hakuwa salama. Majambazi waliokuwa wanamtafuta hawakukata tamaa. Walivamia tena nyumba yake kubwa pale jijini. Kelele hazikusikika sana, kwani eneo lile lilikuwa kimya, na kabla majirani hawajagundua, walimshambulia mzee yule kwa ukatili. Moyo wake ulijaa hofu, na mara hii hakuponea. Alikufa mikononi mwao, nyumba ikabaki kimya na baridi. Wakati huo huo, upande mwingine wa jiji, Hilda alicheza na kufurahia maisha klabu. Muziki ulipiga kwa nguvu, pombe ikimiminika na furaha ya bandia ikatawala. Lakini usiku huo ukawa na mwisho mbaya. Ghasia kali zililipuka klabuni, risasi zikasikika, kelele zikavunja furaha, watu wakakimbia huku na kule. Chief Benjamin, mwanaume aliyemvalisha anasa, alipigwa risasi na kufa papo hapo. Hilda alinusurika, lakini tukio lile lilimwacha na kilema cha maisha yake yote. Purukushani ile ilimfanya watu walimkanyaga sana na kuacha mikono yake kukatwa. Mama yake alimsukuma taratibu katika kiti cha magurudumu akiwa na huzuni usoni mwake. Na Hilda hakuwa yule tena wa zamani. Machozi na majuto yakawa sehemu ya kila siku yake. Wiki mbili zikapita, John bado alikuwa bado analo lile begi la pesa.
Macho yake yakitazama begi lenye pesa kila siku. Alisubiri kila siku labda yule mzee angekuja kuzichukua, lakini bila kujua yule mzee alishapotea katika uso wa dunia. Alijua sasa kwamba yule mzee aliyemsaidia usiku ule hakuwa mtu wa kawaida, labda alikuwa malaika, na Mungu ana njia nyingi za kufikisha ujumbe wake. John hakutaka kuona maisha yake yakiendelea kuwa ya mateso. Kwa ujasiri, aliamua kuanza upya. Alitumia pesa zile kwa hekima. Kwanza alipanua garaji yake, akaifanya ya kisasa kabisa na mashine za hali ya juu. Kisha akafungua matawi mengine ya biashara jijini. Miaka michache baadaye, Jonathan akawa mmoja wa matajiri maarufu mjini, akijulikana si tu kwa utajiri wake, bali pia kwa moyo wake wa kusaidia watu maskini, maana alikumbuka alivyotoka. Vijana walilijifunza bure katika karakana zake. Na pale usiku ule ulipomlaza juu ya godoro nyembamba akiwa maskini, hakuweza kufikiria kwamba pesa zile ndizo zingemtoa gizani na kumweka kileleni. Dunia ikawa imemgeukia. Wakati mzee alifariki, Hilda akabaki na majuto, yeye akapanda juu ya mlima wa mafanikio. Mwisho huu ulimfundisha kitu: maisha hubadilika ghafla, na baraka mara nyingine hujificha katikati ya hofu na majaribu. Asante sana kwa kutazama. Niambie katika comment umejifunza nini kutoka katika simulizi hii. Kama umependa, tafadhali like video hii, share na marafiki na ndugu nao wajifunze, na usisahau kusubscribe channel yetu. Asante, ubaki salama.